Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie msemaji wa Simba.
Ah, safi kabisa. Ndiyo.
Sasa bwana Kakwale Ochi.
Naam.
Nataka nikuulize kuhusu mechi ya Simba kesho inayoenda kupigwa kule Amani Zanzibar.
Zanzibar. Bwana, kwanza ninachoshukuru kama Kakwale Uji Mwamba wa Kusini ambao ni msemaji wa Simba maarufu katika mkoa wa Kusini, nataka niseme kinachoenda kutokea huko uwanja wa Amani huko Zanzibar kwamba kinaenda kutokea ni kitu cha hatari, kwa sababu wale kwanza tumeweka saa 10 pale kwenye jua, wale pale ni maboila. Unajua siku zote maboila kwenye jua, ukishamweka kuku boila kwenye jua utaanza kumuona tu mwenyewe anaanza na kuwa na upilo wa nyumbu. Sasa tuachane nayo. Kwanza tunataka tuingie na staili mpya ya milunzi. Unajua staili ya milunzi mtangazaji? Yaani kwamba kule, yani tumeshawaambia pale wajolo, yani tunaenda kucheza mpira wa kijolo, yani ne huku, yani hatusemi oya a akishtukia mlunzi huku mpira unaenda huku. Kipindi cha kwanza tunawapiga goli mbili, kipindi cha tatu. Maana sisi shida yetu tunataka vitu viwili, medali au kombe. Ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo wale mashabiki mandazi unawaambiaje?
Mashabiki mandazi, kwanza kwenye upande wa Simba tunasema ni vitobo, alafu ni paka wenye upwilu, kwa sababu haiwezekani ikifungwa unaikimbia timu yako. Hilo swala haliwezekani, kwa sababu kama kweli unaipenda timu inabidi hata kama ikifungwa uendelee kushabikia. Umeona bwana, wale tunawaita ni paka wenye upwilu, vitobo wale.
Kwa hiyo Simba imesimama kwenye ubora wake saizi.
Simba bwana, tunachoshukuru saizi kutokana na mzunguko na sisi tunachokitaka, na Simba ameshasimama kwenye ubolo. Hey, kuna ubola. Aya, kuna ubola ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo ligi kuu una uhakika kuchukua?
Ah, ligi kuu nina uhakika kabisa na ninawaambia Yanga ni mandazi. Yanga ni mandazi na lazima Simba tuchukue.
Kwa hiyo fainali ya ligi kuu unaichukuliaje?